Wanaume, mpunguze kuwakaripia wake zenu. Kuna siku utalia vibaya kama huyu mshikaji. Yaliyomkuta ni balaa. Alijipima suti mwenyewe. Jamaa alikuwa anamkaripia sana mke wake, yaani kosa dogo tu, angusha kijiko au mwaga chumvi uone moto wake. Anakufokea masaa 6, anakushushia maneno machafu yenye kejeli, dharau na matusi, na haitoshi na kipigo juu. Kuna siku moja sasa mshikaji aliumwa sana hadi mke wake akaogopa kumuuliza, mume wangu unaumwa nini? Anaogopa kuchezea kichapo. Mshikaji aliugua muda mrefu nyumbani, na ilipofika jioni akaenda hospitali kupima. Kwenda hospitali kupima, daktari alimchukua maelekezo na kumpima mshikaji, akaonekana yuko fresh tu, hana tatizo lolote. Hivyo dokta akampa kikopo na akamwambia, ukifika tu nyumbani weka mkojo wako ndani ya hichi kikopo na ukae masaa 6, kesho asubuhi niletee. Jamaa akaondoka na kikopo. Kufika nyumbani kweli kakojolea, kauweka mkojo kabatini, kaendaga kulala. Asubuhi sasa kumekucha, wife anafanya usafi kabatini, si akaangusha kile kikopo, mpwa kojo chini. Wife kuogopa kipigo, akaona we, huyu mwanaume ataniua, futa lile kojo chapchapu, akakojoa yeye sasa. Kaweka mkojo wake, karudisha kikopo kilipokuwa, kaendelea na usafi, katulia kimya kama hajui chochote. Jamaa kafika, kavaa, kajiandaa, kachukua kikopo hospitalini. Kupima hospitalini, dokta akampa majibu kwamba bwana unaonekana una UTI sugu na mimba ya miezi 3. Jamaa kusikia hivyo akamwambia daktari bado poa. Akatoka nduki kwenda kwa mganga wa kienyeji. Si nikakutana naye, nikamwambia fanya chap chap ndugu yangu, utakuja kujifungua mtoto njiti njiani. Unia sema tuvumiliane kama mke wa mlevi.